Al Kheri Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, mstahiki meya, viongozi wa Qur'an, tulioibeba Qur'an. Qur'an ni kitu kizito, tumeibeba, ambaye ni wahamasishaji wakubwa katika Tanzania. Mashindano makubwa ni matatu: ya kitaifa, Afrika na ya dunia. Basi nashukuru sana kwa kuweza leo Mungu kutupa afya na uzima kufika hapa. Tunawatangazia mashindano yetu, mtiririko wake utavyokwenda. Tarehe 2 mwezi wa 4 yatakuwa mashindano makubwa kitaifa Tanzania yatakayofanyika ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall pamoja na visiwani Pemba na Zanzibar, wote watahudhuria katika mashindano hayo ya kitaifa. Ndio maana kuwa ya kitaifa ni Tanzania nzima. Na mashindano yanayofuata ya Sheikh Nurdin Kishki mwanangu, mashindano haya yatafanyika ndani ya uwanja wa Uhuru. Wote tunaelewa uwanja ule una ukarabati mkubwa. Sasa utafanyika pale tarehe 9 mwezi wa 4. Uwanja huo utafanyika na mgeni rasmi hapo kote katika mashindano ya kwangu na ya Kishki yatafanyika. Mgeni wetu rasmi alikuwa ni Mama Dokta kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, ndo atakayekuwa mgeni rasmi. Na mashindano ya dunia yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall kama kawaida, na mgeni rasmi atakuwa rais wetu kipenzi wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Jamani, kwa mjumuiko huu, mshikamano huu, wote tuko kitu kimoja. Hasa tunawaalika Watanzania wote, hakuna kuchagua, dini zote, mataifa yote tuliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tusikia tunawakaribisha. Mashindano haya yatakuwa ni makubwa sana, yanaeleweka, kila mwaka yanafanyika mwezi wa Ramadhani na mwezi ndio ulioshushwa Qur'an. Kwa hivyo karibuni wote mhudhurie katika mashindano hayo yatakayofanyika Diamond Jubilee na uwanja wa Uhuru pamoja na Diamond tena Jubilee mwisho. Tumejumuisha kutangaza kwa pamoja. Ndio maana ukaambiwa umoja una nguvu. Leo kijiti kimoja akipewa mtu kuvunja ni rahisi. Tulivyoshikamana hatuwezi mtu kutubadilisha wala kutugeuza wala kutuvunja nguvu zetu katika Qur'an. Na kauli mbiu yetu, falsafa bora, maadili mema tuifuate. Hii ndio kauli mbiu yetu inshallah tukijaliwa ya mwaka huu. Karibuni wote mnakaribishwa, na itaanzia saa 12 asubuhi mpaka mchana. Tumemaliza shughuli yetu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.